Vipenzi vyangu, habari za saizi, I hope ni wazima wa afya. Jumapili jamani, vipenzi vyangu iko vipi? Iko poa jamani, au sio? Haya jamani vipenzi, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T, karibuni sana. Vipenzi, hii hapa, hii video ni kiporo cha jana. Jana sikuweza kumalizia hii video, so nikasema acha niwekeni hii video ili muweze kuiona vizuri, kwa sababu jana tulikuwa tunazungumza kuhusiana swala zima la mishono simple. Kwa hiyo hii nayo ilikuwa miongoni mwa ile mishono simple ambayo niliiweka. Kwa hiyo hapa tutaona aina hizi za mishono simple, then next video ndo tutaanza kujua sasa ile mishono ya graduation ambayo ni ya magauni ya mstara. Kwa hiyo tutakuwa na next video. So mpendwa, kama ndo mara yako ya kwanza, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa, lakini pia wewe unapata bahati ya kuweza kujifunza mambo mengi sana ya kuhusu fashion, lakini pia unakuwa miongoni mwa TZ Fashion, maana pia tunakuwa na program tofauti tofauti kama ya kuweza kuonyesha rangi za mwezi, lakini pia kuna ile top 10 za mishono mikali, mishono classic tunaweka hapa. Kwa hiyo kila wiki tunakuwa tunatoa ile mishono classic, lakini kwa wiki hiyo inayokuja ndio tutaanza moja sasa, kwa sababu wiki hii tulikuwa tuna mambo mengi sana, mambo ya graduation, mambo ya zile rangi tatu, maana sasa hivi ziko rangi tatu. Zilikuwa na rangi nne, lakini sasa hivi rangi ziko tatu. Rangi ni ya manjano, rangi ni ya purple pamoja na maroon. Hizo ndo rangi ambazo zimeweza kuingia kwenye mwezi huu zikiwa classic kabisa, ni nzuri. Kwa hiyo katika vazi lako jua kabisa kwamba unachokiangalia maua pamoja na rangi. Rangi unatakiwa kuiangalia kwa umakini sana katika vazi ambalo utakalokuwa unalivaa. So vipenzi, katika video hii mchakato ni ule ule jamani. Kwa mishono ambayo utakao kuwa umeupenda, please weka comment hapo niambie umependa mshono huo, na mshono huo unautaka au unataka mshono huo tuongeze zaidi. Mshono kama utakuwa umeupenda zaidi, please weka tu comment yenye vikopakopa ama yenye vimotomoto, ili kabisa tunajua kabisa kwamba mishono hii inapendwa sana na vipenzi vyetu, ili tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi. Lakini pia usiache kuweka comment yako kwa mshono ambao utakao kuwa unautaka, ili TZ Fashion tuweze kukuwekea mishono hiyo ambayo utakayokuwa unautaka. Aina zote za mishono mpendo tunaweka hapa, sio mishono tu ya mishono tu, yani tunaweka tu mishono ya Kiafrika, lakini tunaweka mishono aina zote. Unataka mshono wa Turuk, unataka mshono wa Kihindi, we just comment hapo niambie, na sisi moja kwa moja tutakuwekea mishono hiyo. Maana tuna magauni marefu, magauni mafupi, sketi za tight, vyote batiki tunaweka hapa. Aina zote za mishono mipya kabisa zote tunaweka hapa ndani ya TZ. Unataka vitambaa quality, lakini kwa wale ambao wanataka kuendelea kujifunza, bado jamani mchakato unaendelea, ni ule ule. Namba ni 0685114094, tuma message WhatsApp. Nitaweza kukuelekeza jinsi ya kuweza kudesign mishono mbalimbali, lakini unaweza pia ukachukulia hii mishono kuwa fursa kwako na ikakuingizia income, chochote kitu ukaweza kukipata, maana maisha sasa hivi ni magumu jamani, maisha yanaenda resi, maisha ni magumu. Kwa hiyo TZ Fashion tutakuwa na hiyo program ya kuweza kuelekeza. Tunaanza tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo program mpaka ikifika mwisho wa mwezi tarehe 30 tutakuwa tumemaliza hiyo program ya kuwafundisha watu. Wanataka kujifunza kupamba, wanataka kujifunza kudesign mishono mbalimbali, hairband, chochote, kufunga zawadi, tutakuelekeza mpendwa wetu bila kukuchaji chochote kile. Haya ndio mambo ya TZ Fashion. Na mishono ambayo nimeiandaa hapa ni kiporo cha jana. Jana tuliweka mishono simple. Na ndio maana nikakwambieni kwamba hii ni mishono kiporo cha jana ambayo ni mishono simple kabisa hii. Mishono hii unaipata ndani ya TZ Fashion, lakini pia unaweza kuvaa mishono hii kwa wakati wowote ule na ukapendeza. Hata mwenyewe ukiangalia kuna magauni marefu, kuna magauni mafupi. Unajua sio kila mtu ambaye anapenda kuvaa vitu vyenye mambo mengi. Unakuta mtu mwingine anapenda tu just kuvaa simple, umeona sketi na shati kwa juu kama hivyo, anapenda tu kuvaa tu simple na apendeze sana. Zingatia rangi na sehemu tukio linapofanyika, hata kama ni nguo ya wedding.
Angalia na nguo unayovaa na sehemu husika unaenda kuifanyia wapi au unaenda kuifanyia nini hiyo nguo ambayo umevaa. Kwa hiyo utakapokuwa na dress code inakuwa ni vizuri zaidi. Utakapokuwa na rangi yako nzuri itakuwa ni vizuri zaidi. Pia unaweza kuvaa kiutamaduni, haitajalisha umevaa utamaduni, unaweza pia kutoka kivingine jamani. Sio kila siku unakaririwa kwamba ni lazima basi uvae magauni ya vitenge, magauni ya vitambaa. Unaweza pia kuvaa kiutamaduni wa Kimasai, unaweza kuvaa kiutamaduni wa Kisukuma, yaani kila utamaduni wa Kigogo unaweza ukavaa tu ili kuwa na muonekano tofauti na muonekano ambao mwenyewe utakavyokuwa unataka. Kwa hiyo sio lazima kila siku basi unakuwa unavaa magauni marefu, magauni mafupi. Unaweza kuchange ukavaa kiutamaduni na ukapendeza sana katika muonekano wako. Hata unaweza kuvaa nguo za Kinigeria ukawa umependeza sana. Nguo za Kinigeria jamani ni nzuri sana na zinapendeza sana. Hata Ghana unaweza ukavaa. Kwa hiyo nataka niandae program nyingine hapa. So naomba tushirikiane tujue. Nataka niandae mishono ya kiutamaduni ya nchi tofauti tofauti kama Ghana ama Nigeria, India, Turkey, kwa hiyo Korea. Nataka nipate hizo comment jamani. Nikipata comment ikifika mwezi wa 9 huo huo tutaweka mishono ya kiutamaduni tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo nahitaji comment kwa sababu unajua pia mavazi hayo ni mavazi mazuri sana na yanapendeza. Kwa hiyo nataka comment hapa uniambie, je, tuanze na nchi gani? Kwa sababu nitawaelekeza vizuri kabisa jinsi ya kuvaa nguo za kiutamaduni na ukapendeza sana na ukatokelezea. Sio lazima katika wedding jamani uvae kila siku magauni ya wedding. Unaweza ukavaa tofauti kiutamaduni na ukapendeza sana. So please weka comment yako hapa kwa mishono ambayo nimeiweka hapa. I hope katika mishono hii itakuwa umeenjoy sana katika video yetu ambayo nimeweza kukuandalia hapa. Maana tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa ambayo inatoka vitambaa quality na mishono yenyewe pia inakuwa classic. Tunaweza kuchanganyia na rangi tofauti tofauti tunapata. So please, hapa nina mambo mawili ambayo nimekuja nayo. Jambo la kwanza ni kuhusiana na zile rangi tatu ambazo zimeingia kwenye top 10 ya mwezi. Then kuna vitu vya utamaduni. Tunataka tuweke hapa sasa hivi utamaduni. Kwa hiyo tunaanza na nchi gani? So please weka comment hapo uniambie tuanze na nchi gani katika hiyo mishono ya utamaduni. Tuanze na nchi gani? Tuanze na Tanzania au tuanze na Kenya au tuanze na nchi gani? Please comment hapo uniambie unataka tuanze na nchi gani hiyo mishono. Lakini bado tunaendelea kupasua miamba ya kuonyesha mishono classic, mishono mizuri kama hiyo ambayo tunaiona jamani, ni very very nice one. Rangi imetulia, green imetulia sana. Kwa hiyo nataka uniandikie comment hapo, wow, this dress so nice jamani. Hii dress ni nzuri na inavutia hata ukiangalia mwenyewe, na ziko mbili. Tunaona ya kwanza ni hiyo ni brown, then tulikuwa na cream. Umeona muonekano wake hapa. Tunamwona Mama Chanja pamoja na Esma ndio anatufungulia kipindi. Asanteni sana. Nashukuru.